Tunamshukuru Mungu tumewasili salama tangu siku ya jana na majira ya saa 10 jioni kwa saa hapa Tunisia, sawa na saa 12 kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Mara baada ya kuwasili na kukamilisha taratibu zote za uhamiaji, tukaelekea hotelini, na niseme tu ya kwamba mambo yetu yote yamekwenda vizuri, hatujapata changamoto ya na yoyote ile katika uwanja wa ndege, na tangu tumewasili hapa Tunisia kila kitu kinakwenda vizuri kwa ushirikiano mkubwa kabisa na ubalozi wa Tanzania ambao unahudumu hapa nchini Tunisia. Leo ndio tunaanza rasmi programu yetu ya mazoezi, na muda huu kikosi ndipo kinaelekea mazoezini kwa ajili ya kuanza rasmi programu ya mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 5 dhidi ya Sfaxien.
Mara baada ya vurugu ambazo zimetokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wengi wao wamekuwa na hofu. Je, hakuna vitisho vyovyote ambavyo mnavipata kutoka kwa wapinzani wenu?
Nikiri ya kwamba hakuna vitisho wala chochote ambacho kimetokea tangu tumefika hapa. Jana tulikuwa airport na maafisa wa Sfaxien kwa ajili ya kutusaidia kwenye masuala mbalimbali yanayohusu visa. Kwa hiyo nikiri tu ya kwamba hakuna changamoto yoyote ambayo imetokea na mpaka sasa tuko salama wasalmi.
Okay, kucheza pasipokuwa na mashabiki kwa upande wenu Simba, hii mechi mnaitazama vipi kuhusiana na hilo?
Sisi tunachoangalia zaidi dakika 90 zitakuwaje kwa maana ya maandalizi ya kiufundi. Kucheza bila mashabiki inaweza ikawa ni hasara kwa upande wao, lakini yote kwa yote ubora wao ndio ambao utakaotoa matokeo chanya ama hasi katika mchezo wa tarehe 5. Sisi maandalizi yetu ni makubwa ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Tunafahamu ugumu uliopo kutokana na mpinzani wetu bado hajakata tamaa, na yeye anajiona anayo nafasi ya kuvuka na kufanya vizuri, na nafasi yenyewe ipo katika mchezo huu wa 4 wa kwake kwa upande wake. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, tunajiandaa na kujidhatiti kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo.
Okay, taarifa za mchezaji Elie Mpanzu zikoje hasa kuelekea kwenye huo mchezo?
Tumetoa taarifa kupitia Simba app ya kuthibitisha ya kwamba mchezaji Elie Mpanzu amekamilisha usajili wa michuano ya kimataifa. Awali alikamilisha usajili wa ndani kwa maana ya kupata leseni na vibali vya kucheza katika ligi kuu ya Tanzania. Tukawa tunasubiri dirisha dogo la usajili la CAF lifunguliwe ambalo limefunguliwa tarehe 1 ya mwezi wa tano, ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, na baada ya kufunguliwa jana mchakato umefanyika na leo hii kila kitu chake kimekamilika, na nithibitishe tu ya kwamba yu tayari kuanza kuitumikia Simba katika michuano ya kimataifa. Na uzuri ni kwamba tumesafiri naye, maana yake tarehe 5 ya mwezi wa kwanza atakuwa sehemu ya wachezaji wa Simba kuipambania na kuipigania Simba Sports.
Okay, tukiondoa kuhusiana na huo mchezo, kwa sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuna taarifa kwamba mmewasilisha ofa kwenye klabu ya Azam kwa ajili ya kumhitaji Feisal Salum. Ni mkuu wa idara ya habari katika klabu ya soka ya Simba. Hizi taarifa ni za kweli au la?
Sina taarifa nazo hizo. Sina taarifa na hizo taarifa.
Lakini ni mchezaji ambaye bila shaka mnamhusudu kuwa naye.
Kwa sasa focus yetu iko katika mchezo wa tarehe 5. Tuone namna gani tunapata ushindi katika mchezo huo. Huo ndo mchezo ambao umeshikilia mustakabali wetu wa kwenda robo finali. Kwa hiyo kila akili ya mwana Simba inaelekea katika mchezo huo kuona namna gani tunavuka hiki kiunzi. Nyama anachukua alama 3, anaitafuta robo finali.
Mnakwenda kwenye mechi hiyo, lakini wakati dirisha la usajili liko wazi na bila shaka kwenye klabu ya soka ya Simba kuna nafasi ambazo mataraji kuziongeza. Eneo hilo liko vipi pia?
Masuala ya usajili tutazungumza kwa wakati wake, lakini kwa sasa sisi focus yetu kubwa kusema kweli ni mchezo wetu wa tarehe 5.
Okay, na mapokeo ya Watanzania wanaoishi hapo Tunisia kwa timu ya soka ya Simba yapoje?
Ni mazuri, namshukuru Mungu, wamejitokeza wale ambao wana nafasi ya kutupokea, na tumekuwa tukiishi hapa siku ya pili hii leo chini ya maelekezo na uangalizi wao, kila kitu kinakwenda vizuri.
Neno lako kwa mashabiki wa timu ya soka ya Simba lipi ambalo ungependa kuambia?
Dua, dua, kikubwa dua, dua zao ni muhimu.